Hello there. Kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unafungua chaneli hii, kwa majina ninaitwa Davis Karume. Mimi ndiye hosti wa chaneli hii, na siku ya leo nimeandaa mada nzuri, mada ya kipekee kabisa ambayo nimeipa kichwa kinachosema nguvu ya kufikia malengo. Nguvu ya kufikia malengo yako. Katika mada ya siku ya leo tutakuwa tuna vipengele vinne vya msingi sana. Kwanza kabisa tutaangalia ni nini maana ya willpower au nguvu ya kufikia malengo yako. Mbili, nitatolea mifano ya willpower. Alafu tatu, nitasema ni kwa nini watu wanatofautiana katika swala la nguvu ya kufikia malengo, au ni mambo yapi ambayo yanashusha nguvu ya kufikia malengo. Na nne, nitahitimisha. Nne, nitahitimisha. Kwa hiyo nianze na maana ya willpower, nguvu ya kufikia malengo. Nguvu ya kufikia malengo nitadefine kwa Kiingereza, alafu nitarudi katika ufafanuzi katika lugha yetu ya taifa, katika lugha ya Kiswahili. The ability to do what you need to do even if part of you does not want to. Kwa maneno mepesi ya Kiswahili ni kwamba willpower maana yake ni uwezo wa kukamilisha malengo. Watu wachache sana ambao wana uwezo wa kukamilisha malengo yao. Wengi wanaanza lakini wanaishia katikati. Na hili swala sio tu katika mambo makubwa, lakini pia ni katika mambo madogo madogo. Kama una tabia ya kuto kukamilisha vitu unavyovifanya hata kama ni kidogo, basi jua kabisa willpower yako iko chini sana. Nguvu yako ya kufikia malengo iko chini sana. Kwa siku ya leo nitazungumzia mambo machache ambayo yataweza kukusaidia kuweza kupandisha nguvu yako ya kufikia malengo. Kwa hiyo uwezo wa kutokukamilisha jambo au mambo au malengo yako au matarajio ambayo umejiwekea kwenye maisha yako, hata vitu vidogo vidogo vya kila siku. Kwa mfano, mtu anaamka asubuhi na anashindwa kutandika kitanda au anashindwa kufagia chumba chake. Huko ni kukosa nguvu ya kufikia malengo. Kwa hiyo nitatoa mifano mbalimbali ya willpower, nguvu ya kufikia malengo. Kwa mfano, mtu anataka kuacha kuvuta sigara lakini hawezi. That means, kabla sijaingia kwenye mifano, that means in willpower it has a lot to do with the self control. Willpower ina mengi ambayo yanahusiana na namna ya kujicontrol, kuwa na kiasi, namna ya kujizuia. That is willpower. Kwa sababu ili uweze kufikia malengo lazima ujue namna control mwili wako, kuachana na uvivu, kutokufuatisha hisia au kile ambacho akili yako inakwambia wakati mwingine, kwa sababu the mind has ego. So nitolee mifano ya willpower. Kwa mfano, mtu anataka kuacha kuvuta sigara. Kama akifanikiwa kuacha, basi huyu willpower yake iko juu. Mtu anataka kuacha kunywa pombe. Kama akifanikiwa kuacha, basi hiyo tunasema ni nguvu ya kufikia malengo, that is willpower. Kuna wengine wanatawaliwa na hisia au tamaa ya kufanya mapenzi muda wote. Wazungu wanasema lust. Kama akifanikiwa kuacha, basi tunasema huyu mtu willpower yake iko strong. Lakini pia kuna mwingine ana malengo, pengine amejiwekea anataka kufaulu mtihani, au anataka kusoma degree ya pili, au anataka kuchukua PhD degree ya tatu au degree ya nne, lakini anashindwa kufikia. Na kama ukiweza kufikia, basi your willpower is so strong. Kwa hiyo willpower ni uwezo wa kujiweka kwenye mstari, uwezo wa kujicontrol, kujiweka kwenye mstari ili kuweza kufikia malengo yako. Baada ya hapo niingie kwenye mada yenyewe sasa. Willpower au nguvu ya kufikia malengo inatofautiana na mtu na mtu, tunatofautiana. Kuna wengine iko juu sana, kuna wengine iko chini sana. Hivyo basi niingie kwenye mada yenyewe, kwenye kipengele cha msingi kwamba ni mambo au ni jambo gani ambalo linashusha willpower, ambalo linashusha uwezo wako wa kufikia malengo yako. Kitu cha kwanza, kushindwa kutawala hisia. Kushindwa kutawala hisia zako. Kitu cha pili, mawazo yako. Katika Kufikia kile ambacho unataka kukifikia. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vinashusha willpower. Na nitatolea mfano wa watoto wadogo. Watoto wadogo kwa siku wanaweza kufanya mambo mengi zaidi kuliko watu wazima. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi wanaweza kudhibiti hisia zao au hawapei attention, hawazitilii maanani hisia zao. Lakini pia kitu kingine, hawana mawazo mengi. Yes, kwa hiyo watoto kwa siku anaweza kukamilisha mambo mengi sana. Kwa siku anaweza akacheza michezo mitatu, minne, mitano. Anaweza akaenda shule akasoma vizuri, akarudi akafanya homework kuliko mtu mzima. Mtu mzima willpower, kadri unavyozidi, namaanisha kadri unavyozidi kuwa mtu mzima, willpower yako inazidi kushuka kwa sababu ya kutawaliwa na hisia na mawazo. Kwa hiyo mambo mawili. Kitu cha kwanza, it is emotions. It is emotions. Nikizungumzia habari ya emotions, hapo inakuja habari ya spirituality. Nitajikita kwenye kuelezea emotions na spirituality, kwenye nini kifanyike ili uweze kuongeza willpower yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, emotions. Emotions. Kushindwa kudhibiti hisia inaweza kushusha willpower. Tamaa, hisia ambazo zinakushikiza, zinakupa addiction. Inawezekana kwenye chakula, inawezekana kwenye pombe, inawezekana kwenye drugs, inawezekana kwenye mapenzi na kadhalika. Kwa hiyo attachments, hisia hiyo ni kitu ambayo inashusha willpower. Kingine ni mawazo. Akili ya mwanadamu toka kipindi hicho cha Biblia, Mungu anasema ya kwamba nimewatizama wanadamu na nimeona hakuna anayefikiri lililo jema, wote wamepotoka, wote wameharibika kabisa, wakati anataka kuiangamiza dunia kwa maji. Kwa hiyo kitu cha pili, mawazo, uwezo wa kudhibiti mawazo na kutawala mawazo yako. Hisia za mtu hisia na mawazo vimeunganika moja kwa moja na mwili wako. Kile ambacho unahisi na kile ambacho unakiwaza basi vinadhihirika kwenye maisha yako halisi. Kwa hiyo kama ulijiwekea malengo fulani ambayo unataka kuyafikia, unaweza ukazuiliwa au hiyo willpower, hiyo nguvu ya kufikia hayo malengo ikashushwa na mawazo na hisia zako. Niingie kipengele cha mwisho. Je, nini kifanyike? Nini kifanyike? Nini kifanyike? Yes. Hapana. Distraction. Tunaendelea. So, je, ni nini kifanyike sasa ili uweze kuongeza willpower yako? Swala la willpower ni swala la spirituality na ni swala la psychology. Nikisema spirituality namaanisha ni swala la rohoni, nafsini mwako, sawa? Nafsi yako ina nguvu kiasi gani, lakini pia ni swala la kiakili, psychologically. Akili yako inaamini vitu gani? Akili yako inaamini kitu gani kinawezekana, kitu gani hakiwezekani. Akili yako ina uoga gani na kadhalika. Kwa hiyo hisia, emotions na spirituality ni vitu pia ambavyo vina mahusiano. Kuna relationship kati ya emotions na spirituality. Ni mada ndefu, sitajikita sana. Lakini kwa sababu ni swala la psychology, it is psychological, ni swala la kiakili na ni swala la spirituality, ni swala la kiroho. Ili kuweza kuongeza willpower yako kuna vitu viwili vya kufanya. Cha kwanza, tafuta namna ya kuingiza nguvu za kiungu ndani yako. Tunasema the divine power. How divine energy. How you can attract, how you can put inside your body the cosmic energy, the divine energy, in order to eliminate all the attachments. Tunasemaga kwa Kiswahili, I mean kwa Kiingereza addictions, in order to eliminate all the addictions, ili uweze kuondoa hisia, vitu ambavyo vinakamata hisia zako na kukuweka chini ili ushindwe kufikia malengo yako, kama vile addictions. Inawezekana addiction ya pombe, sigara, marijuana, bangi au weed, inawezekana addiction ya mapenzi na kadhalika, vitu ambavyo vinakukamata na kuweka chini na kukufanya ushindwe kufikia malengo yako. Lazima uwe na nguvu ya kiungu ndani yako, the cosmic energy, the divine energy. Lazima umtafute Mungu, lazima umjue Mungu, lazima ujue namna ya kuingiza nguvu za kiungu ndani yako. Lakini pia kipengele cha pili, jifunze kutawala hisia zako. Jifunze kutawala hisia zako. This is psychological now.
Psychologically, kiakili, jifunze kutawala mawazo yako, jifunze kutawala hisia zako. Unapokuwa ukitaka kufanya jambo fulani, mwili unakwambia mimi nimechoka, mimi siwezi. Sometimes it is not true, it is just your mind. Au mimi ninaogopa, au itakuwaje nikifanya hili jambo, itakuwaje? So sometimes akili zetu zinatudanganya na zinatufanya tuwe waoga katika kufikia malengo yetu. Kwa hiyo zingatia mambo mawili. Kwanza, tafuta namna ya kuingiza nguvu za kiungu ndani yako. Mbili, tawala mawazo na hisia zako. Ukifanya hivyo, utaweza kufikia malengo yako kiurahisi. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kubofya alama ya kengele ili ninapoweka video nzuri kama hiyo wakati mwingine basi uweze kuipata. Asante sana, karibu sana.